Refresh.
But aside from that, obviously, on Refresh tupo na Miss Tanzania mwaka 2018, mwaka 2019, Queen Elizabeth ametutembelea on Refresh leo, na big congratulations to her kwa kufanikiwa kuweza kuteuliwa kama balozi wa bodi ya utalii Tanzania. So we wanna know, baada ya uteuzi huu, mipango yako ni ipi haswa?
Well, najisikia poa sana, naona ni fursa nzuri, lakini si kwangu tu, hata kwa Tanzania, kwa sababu idadi ya watu wanaokwenda kutalii mbuga za wanyama, naongelea wazawa, achana na watu kutoka nje, iko chini, tunazidiwa na watu kutoka nje. Kwa hiyo mimi kama Miss Tanzania, kama balozi wa utalii, kazi yangu ni kuhamasisha Watanzania watembelee vituo vya utalii. Njia nzuri zaidi ya kumshawishi mtu kufanya kitu fulani, mimi mwenyewe kuwa mfano. Kwa hiyo nitaanza kabisa awali, mimi nitatembelea mbuga za wanyama na nitajitahidi kwenda na wenzangu, vijana wenzangu, nitahamasisha hata huko nakosoma na Watanzania in general. Nitatumia social media ipasavyo. Kama kioo cha jamii, kile anachokizungumza kinasikilizwa na Watanzania, na mimi nitamshawishi mtu fulani kufika mbuga za wanyama huko.
Lakini pia kuna Miss Tanzania wengi ambao walipita before you na wakafanya mazuri na hadi sasa hivi wanawakilisha vizuri taifa na wamekuwa mabalozi wazuri sana ndani na nje ya Tanzania. Ni yupi kati yao ambaye amekuwa akikuinspire sana?
Na wakubali warembo wote, lakini my favorite Miss Tanzania so far ni Millen Magese. Napenda alipo leo. Tangu miaka hiyo amekuwa Miss Tanzania, mimi hata sijui Miss ni kitu gani, lakini mpaka leo anatamba na bado anatangaza Tanzania huko nje. Ni ambassador mzuri, ana kampeni yake ya endometriosis ambayo inawatia wanawake ambao wanapitia situation kama ya kwake tumaini, kwa sababu yeye ni survivor. Ni kuna tofauti kati ya kuendesha kampeni ukiwa wewe unasaidia tu, lakini yeye anafanya kitu ambacho yeye mwenyewe anakipitia. Kwa naamini anaelewa wale wanawake wanapitia nini, na ni mmoja kati ambao wanawapa tumaini sana wanawake.
Pia kuna wanaozungumzia kuokoka kwako kwamba ni tofauti na matendo yako, especially kwenye upande wa mavazi, umiss, vitu vingi sana vimehusishwa. Mtazamo wako ni upi?
Sijui kwa watu wengine, lakini mimi kwa Elizabeth ni kitu cha kawaida sana. Kwani nikishaokoka inazuia nini mimi kuwa mrembo wa taifa? Si ndio vizuri sasa ukutana wokovu huko kanisani, si wanalinda kondoo? Sasa mimi nachunga Watanzania wote, si ndio poa kabisa?
Mavazi nini?
Vitu vya kawaida sana. Wokovu ni humu ndani, sio huku nje. Kuna watu wanavaa mijuba lakini mambo yao ukifunuliwa unaweza kukimbia.
Elizabeth pia on Refresh amemzungumzia Pierre, mtu mmoja maarufu sana mitandaoni. I'm sure you all know him, na amemzungumzia kwamba ni mtu ambaye anayemkubali sana currently. Msikilize hapa.
Pierre, huo msemo wake huo, atabaki kuwa juu. Nampenda yule jamaa.
Oh yeah?
Japokuwa yuko nusu nusu ya urefu wangu, basi.
Refresh.